Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tushakuwa naye hapa.
Yes sir. Nakuambia.
This time amekuwa huku ni nyumbani.
Yaani huko tu ni home.
Karibu sana Stevo.
Ah, fresh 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 zaidi.
Anaitwa the African Dragon.
Dragon mwenyewe.
Aha.
Unasumbua mwanangu.
Ah, vile nafaa unajua.
Yani umekuwa kama maji, usipoyaoga wanakunywa.
Wanakunywa.
Unajua lema ukitaka kuwa maarufu zaidi lazima utie bidii.
Yeah. Lazima utie bidii. Na kwako wewe, kwa sababu Stevo kiukweli kabisa, saizi umekuwa ni uko kwenye mdomo ya watu, uko kwenye mitandao, sehemu.
Kabisa. Usiku kucha.
Tuongelee kwanza siri ni gani haswa?
Siri unajua siri neema.
Aha.
Yani kuomba, kutia bidii na kunyenyekea.
Kuna baadhi ya watu wanasemaga kila mtu inapokuja kwanza kwa wasanii, kila mtu yuko na msimu wake wa kushine. Wewe unahisi kuwa huu ni msimu wako wa kushine, Stevo?
Mimi hata kuanzia enzi za mihadarati nilikuwa na sign mpaka sahii.
Mpaka saizi una shine.
Lakini ukicompare hizo time za mihadarati na za sahii 2024, ni gani unaona yenyewe Stevo Simple Boy jina
Yes. Kwa sababu tukirudi
Okay, okay.
limeenda?
nyuma kidogo, kuna ile time ilikuwa sawa unaongelewa, lakini unaongelewa Stevo anapitia magumu and stuff, lakini right now watu wanaongelea success, wanaongelea, wanasema jamani, kama si Stevo hatutaki kusikia msanii mwingine.
Una shine.
Unajua kenye libadilisha ni vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza kwenye mavazi ilibadilisha, alafu pia hairstyle ilibadilisha.
Yeah, style, eh?
Hadi ndevu naona kale imechange.
Alafu pia vile pia Wakenya pia wanapenda sehemu zangu pia.
Na ukiachana vitu ambavyo pia vimebadilika, unahisi pia timu ambayo unafanya nayo kazi ni mojawapo pia inachangia kwa wewe kwenye yani kuongelewa unavyoongelewa saa hizi?
Timu imechangia.
Yeah.
Sahii tunafanya timu yangu ni kubwa. Sahii tuna connect mpaka na familia wajue vile kazi kunaenda.
Ukiongelea familia unaongelea familia yako mwenyewe, yani ndugu zako ama ambao pia wana right now wamehusika pia kwenye kile ambacho unafanya.
Yeah. Yeah.
Kivipi kwa mfano?
Wanaangalia kama Stevo, kama kuna show tumeenda ni ele ngapi imetoka, ni ngapi hapa tunaweka kwa invest ya msanii na kulipa kodi,
Yeah.
Aha.
chakula, vitu kama hizo.
Yes.
Yeah.
So unasema yani unamaanisha kuwa ndugu zako pia ni part of the team ambao unafanya nayo kazi.
The team sasa.
Yeah.
Tuseme wana act kama manager.
Kama nani na nani?
Ani wana kama waangalizi.
Oh, wale wana supervise tu kama Stevo
Yeah. Yeah.
Hey.
yuko vizuri ama ananyanyaswa.
Ama nanya Steve uko pazuri sasa.
Yeah.
Ila kama kuna mtu ambaye mnatembea naye sana ni Machabe.
Na.
Machabe.
Nimeona mpaka wamempatia jina namuita African Dinosaur.
Umempatia jina lingine? Oh, Steve.
Dinosaur. Dinosaur. Juu unajua Kenya tulifanya, unajua kule Tanzania kuna wanyama. Unaona?
Yeah, kuna simba,
Kuna simba, kuna
Kuna simu.
kuna tembo, kuna chui,
tembo, kuna chui. Sasa tukasema mbona Kenya si na wanyama? Sasa tukasema juu nikajiita African Dragon.
Wewe ulijipatia mwenyewe ama ilitoka wapi idea Dragon?
Mimi mwenyewe juu Dragon, okay, Dragon iko na nguvu tena iko na tena inatoa moto.
Wewe mwenyewe. Inatoa moto.
Lakini si rahisi kuonekana.
Yeah. Hata dinosaur kweli zipo duniani mpaka saizi.
Dinosaur.
Nadhani as exist ama zipo.
Dinosaur Kuna zingine ziko lakini hazionekani sana.
Lakini Machabe si yako sasa.
Safi sana. Bwana walisema watamchinja Disemba na Disemba ndio hapa inakuja. Ni baadhi ya story ambazo wanapiga, lakini pia vile vile yuko na show yake na show ameamua kwenda kuifanya Kisii. Tulikuwa tunaulizana hapa. Show inaitwa Steve Homecoming ama inaitwaje?
Steve at 5.
At 5.
Oh, Steve at 5. Unasherehekea miaka 5.
Kwa game.
Sasa sawa. Oya, ni baadhi ya story ambazo kuja kupiga. Steve tuko naye ndani ya mjengo, yuko na kazi mpya inakwenda kwa jina Kumbavu
Mbavu zangu.
Kumbavu zenyu.
Kumbavu Zenyu. Hapo watu wanakina nani kwani?
Unajua kuna vitu fulani zinatendeka, lakini tunafanya kwa kimakusudi. Unaona? Sema hii tunajua lakini tunafanya.
Yeah.
Sema sasa kumbavu zetu.
Kumbavu zenu. Hapo kuna mpya kina nani haswa?
Mostly ni wananchi.
Wananchi. Ambao wamefanya nini? Kwa sababu pia mimi ni mwananchi.
Wamefanya nini?
Kwa sema
Hata
Sasa tumefanya nini?
sasa mimi niko hapo ndani ama unafanya?
mimi ni mwananchi. Unapata kitu ambacho tulikuwa tumekataa, tunarudia.
Yeah.
Unaona? Kama sema kama kwa mfano tulikuwa tunasema tunatoa mtu kwa mamlaka.
Yeah.
Lakini akisema kitu kimoja, tunarudi chini.
Yeah. Bado tunaanza kumsikiza tena.
Tunaweza kumsikiza tena.
Ila Steve aliambia watu waache mihadarati na watu wanasema jamani, ulituambia tuache mihadarati, uitumie wewe ama inakuaje?
Okay, mimi situmii mihadarati.
Hujaitumia kabisa?
Sijaitumia.
Hata pombe kadogo shot pale.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Ah.
Ah, sawa. Oya. Steve tuko naye kwenye mjengo, tunapiga naye story.
Ai.
Mara mwisho kuja hapa hivi uko single. Kuja kupata mtu.
Ulimepata na mtu?
Unajua hapa kwenye masuala ya mahusiano sahii nimeshika break kidogo
Yeah? Yeah.
Aha.
mpaka 2026 na mtapata shemeji yenu.
Mbona? 2026?
Eh.
Hiyo tumepania another one year.
Unataka kusema muda wote umeamua kukauka tu.
Unajua lazima maokoto zikuwe poa. Unajua hakuna mwanamke yote atakubali mwanaume mwenye amesota.
Oh. Yeah. Ana kakiru true.
Eh.
Yeah.
Tuseme sasa uko celibate for another one year hadi 2026.
Eh. Eh.
Ah.
Steve, una mtoto yote labda nje?
Divo.
Asina. Mimi nilisema kama mtoto akuje kama nimeoa.
Hata kusingiziwa. Oh. Nje ya ndoa hapana.
Seti napachika dem mimba alafu naruka. Hapana.
Eh.
Oh.
All right, now
Sababu na umesema 2026 ndo unasema unatarajia sasa
ndo sasa utaleta shemeji.
Eh.
kuingia kwenye mahusiano.
Eh.
Alright. Safi bwana, ndo hivyo. Steve amekwambia jamani msimsumbue na
Msimsumbue.
Lakini DM tu wakuje.
DM ni nini? Oh.
DM huwa inajaa.
Ah, wakuje
Wakuje.
DM huwa
tena.
Wakuje tu tuangalie ule mwenye atatikisha nchi kidogo.
inajaa kweli? Anaweza?
Ah.
Eh.
Unasema uko searching. Katika hali tu ya
Lakini ndoa
Eh.
scouting.
ndoa mpaka 2026.
Eh.
Lakini shughuli za hapa katikati zinaendelea.
Shughuli yani kuchumbiana hiyo inakubalika.
Uh-huh. Ni eh.
Lakini sasa nimeoa.
Eh.
Eh.
Steve, ukiingia kwenye Instagram account yako huwa inajanga sana.
Imejaa.
My baby girl.
Eh.
Hujamsikia against Steve anakuambia ati ndoa ni 2026.
Eh. Lakini sasa anaweza chumbiana.
Lakini hapa katikati anaweza chumbiana. Kumaanisha utaendelea tu kudeal na wasichana watu tu.
Kudeal kudeal.
Si ati unajua kuna tofauti.
Eh.
Kwa mfano wewe sasa unaweza kuchumbia na haimaanishi ati tutaoana.
Eh. Ah.
So utakuwa mnafanya nini naye?
Kuchumbiana tu baby I love you, baby I need you, without you I can breathe.
Sasa mbona niambia hivyo Steve?
Hizo.
Eh.
Unaona?
But you can breathe.
Hiyo tu kudanganyana tu huko.
Kudanganya lakini sasa
Steve ni msherati.
Steve huyu ni bad boy.
Oya.
Huyu.
Yes, niliwacha mkiwa mnajenga pale Kisii. Nyumba mshamaliza?
Nyumba ishamalizika.
Mhm.
So ni maandalizi tu ya
Ya kuingia.
Ya kuingia.
kuweka vitu kwa nyumba.
Na nyumba yenyewe ilikuwa ni ya msanii wako Mashabe. Hivi Mashabe lakini wewe ni msanii wako ama ni manager wako?
Yeah.
Mbona story hatuelewi?
Maana kila mahali mimi namuona bana.
Ni msanii.
Ni msanii wako.
Eh.
Mashabe anasema ukweli.
Kweli kabisa.
Uko sure?
Sawa sawa. So, mmeamua kufanya Steve at 5 ifanyike Kisii ambayo itakuwa unasherehekea miaka 5 tangu umeingia kwenye game.
Naam. Naam.
Kwanza before tuongelee hiyo event yenyewe, kwako miaka 5 kwenye game inamaanisha nini haswa?
Kwangu kwenye game ndio si rahisi.
Yes.
Si rahisi msanii akuje alafu atilie mkazo I maintain ni ngumu sana.
I maintain. Yes.
Kuna wasanii ambao nilianza nao wakapotea.
Eh.
Yes.
Lakini mimi nime maintain mpaka sasa hivi.
Unafikiri siri ni gani haswa kwa msanii ambaye anajua kuna vijana wengi sasa hizi wanataka kuingia kwenye game ama kuna wale ambao pia walikatia tamaa katikati? Kwako unafikiri ni kitu gani kimekufanya miaka 5 upo na bado tunazidi kukuongelea, bado tunazidi kukusikiza?
Siri najua watu wengi sana, sana sana wasanii wengi wanaogopa manager.
Yeah.
Manager na so inategemea kama manager ni mzuri utasonga naye mbali.
Management.
Kama manager kana ukora basi mtoe. So unajua sila wasanii wengine sasa wakipata kama manager nyingine pia manager amekatilia account ama nini, ana give up, anatoka haraka.
Yeah. Wewe ni vitu ambavyo umepitia, unajua ni masaibu ambayo umekutana nayo. Kwa sababu umekuwa na manager tofauti tofauti.
Naam.
Umepitia hizo stories za account kuchukuliwa and stuff. Saizi unamiliki mwenyewe account zako.
Namiliki mimi mwenyewe.
Kwa unaweza mshauri vipi kijana ambaye anaamini kuwa bila management hawezi toboa?
Hata pia naweza mwenyewe kitu cha maana ni kuomba, kutia bidii na kuwa humble.
Kuwa humble.
Na pia kutoa muziki mzuri.
Aha. Talking of accounts, nilikuwa naangalia kwenye sinema za Steve-O. Iko active tena, sioni vitu vikipostiwa pale kama kitambo.
Okay, sasa ndio tuko tumepost kidogo. Lakini itarudi very soon.
Mko mmepause.
Kidogo.
Mbona?
Unajua pia kazi iko mingi hapa na pale.
Aha.
So Very soon kuna tapatia mtu fulani atakuwa na manage hiyo account.
Kwa sababu najua watu wengi hawajui tofauti ya hizi account mbili. Kuna account ya Stevo ambayo ni ya ule msanii.
Okay, Yeah, tofauti ni ya ngoma ni Stevo Simple Boy 8.
Na kuna account ya sinema
Alafu ya sinema ni sinema za Stevo Simple Boy.
Utofauti ya hizi content ni gani? Kwa sababu tunamjua Stevo ni content mwanzo mwisho. So tofauti ya kile ambacho nitakiona pale vile kwenye content na hii nitaiona kwenye hii nyingine ni gani? Yaani ile nitaiona kwa sinema na hii nyingine ni gani?
Kwa mfano nikifanya video ya ngoma takuwa naweka kwa sinema za Stevo Simple Boy. Alafu na content zangu nafanya kile kama kawaida takuwa naweka kwa Stevo Simple Boy.
Lakini umewahi fikiria kufanya na demo wa Facebook?
Okay, demo wa Facebook tulikuwa tumefanya content mbili tatu, lakini akaja akapotea kidogo. Lakini sasa hii tutaongea na yeye turudi tena tufanye kazi pamoja.
Idea ya kufungua sinema za Stevo ilikuwa ni idea ya Oga Obinna. Juzi kati nilisikia lakini sikusikia vizuri. Ulikuwa kama unamlaumu, unasema jamani, Obinna akiongea akiwa kwenye screen ama akiwa anaongea, ataongea kwenye mtandao, lakini mkimtafuta kwenye simu hapatikani. Kwani ilikuwa makubaliano ni gani? Kwa hiyo baada ya kupatia idea za kufungua sinema za Stevo, ilikuwa anafaa kufanyaje tena next?
Angefaa atilie mkazo sema, Steve leo, mbona leo hujapost, mbona leo kunaendaje? Unaona? Lakini yeye kwa kamera akitaka kunipigia simu anipia kama amewasha kamera. Steve uko wapi? Lakini nikiwa nje apigi simu.
Apigi simu.
So shida ni yeye kupiga simu ama ni gani?
Unafikiri kwani hiyo inamhusuje? Wewe kupost usipopost kwake yeye inamhusu vipi?
Okay, kushika yeye alianzisha. Anafaa aseme Steve mbona
Yeye ndo alifungua.
Mbona kitu haiendi hivi? Ama vitu iko sawa. Alafu kitu kingine pia kwa mtandao anasema ananisaidia.
Aha, na ukweli huwa anakusaidia ama hakusaidii?
Anisaidii.
Kweli kabisa.
Kwa Obinna kuna mashow ngapi? Ameshafanya. Lakini mimi sionekani.
So unahisi ungekuwa kwenye hizo shows?
Yeah.
Safi. Oya, tuko naye Stevo. Rate card yako inasomaje Stevo? Kwa mfano mimi nakuhitaji kwenye show labda.
Okay,
Nikitaka Stevo, kwa sababu hata mimi na event karibuni, tutakuwa na event yetu mpaka nchi sehemu utakuja tueleza tu itakuwa wapi. So tukihitaji Stevo aje perform, tunafaa tuweke kama shilingi ngapi hivi?
Sasa hapo sisi sema rate card sahi juu pia inategemea na mfuko wangu. Kama tutawala itakuwa sawa. Kama tutawala pia sawa.
Nasema hatuwezi kosana.
Hamwezi kosana.
Hatuwezi kosana.
Lakini pia shida na Diamond Platnumz ni gani? Niliona wewe na Kasipul mnasema Diamond Platnumz ni jina fulani mlisema pale ambalo sitalisema. Shida ni gani?
Enyewe hapo kuna shida kidogo.
Kwani nikuulize, kwani huu uhasama unatokea wapi?
Wako na Diamond.
Mimi sina uhasama na Diamond na ama wasanii wa Tanzania. Kwanza wasanii wa Tanzania wananipenda zaidi kutoka Kenya.
Yeah. Lakini mara nyingi ukisikia ukiongea kwenye mtandao lazima utataja tu hao, yaani Diamond lazima atajwe nini.
Basi shida ni gani? Maana hata ulisema kwamba hutaki akuje perform kwa event
Yaani inakaa kama kuna ushindani fulani mko nao na yeye.
Sema tu kweli.
Yeah.
Sisi wa Kenya tumesupport Diamond paka mahali amefika.
sana Yeah.
Ni ukweli hiyo.
Unaona? Kolabo moja yenye asaifanya Kenya ni alifanya
Avril.
Kuna pia ya Akothee.
Nataka kesho.
Akothee peke yake.
Akothee
Ni Akothee actually.
Yeah, Avril alikuwa vixen.
Oh, Avril by the way kwa vixen.
Ni Akothee pekee.
Yeah, true.
Akothee pekee. Hakuna msanii mwingine wa Kenya Diamond asafanya collab.
Hamjamshai mwomba akakataa.
Umewahi DM actually Diamond?
Kumdm ni same DM mara nyingi lakini Hajajibu.
Akajibu? Uhasama unaanzia hapo.
Labda management haijaitaka pia kumapproach ama imekuwa pia ni ngumu.
Tuna push, tuna push, tuna push.
Mna push.
Unajua kuna account za Diamond unaweza pata kuna zingine fake. Uzi ni
Kwa hivyo hii story yote uko nayo pale kwenye mtandao ni collab tu nataka.
Ni collabo tu. Kwa hivyo ni collabo.
Msanii gani mwingine labda kutoka kibongo bongo ungetamani pia kumpatia mfanye naye kazi?
Okay, Rayvanny kitambo alikuwa ame reach out wakati wa Mihadarati. Alikuwa anataka kufanya remix.
Oh.
Ikaja mambo ikakwenda vizuri.
What happened kwani? Kuliendaje?
Sijui mimi kenye kuli happen. Alafu Harmonize alikuwa anataka tufanye remix ile ngoma yangu ya Inauma.
Oh, Kwa sababu hata kuna mahali kuna alikuja akatumia mstari yako Inauma.
Lakini haikufua dafu. Yeah.
Yeah. So unasema ni baadhi ya watu ambao washareach lakini haujui vile kulienda. So ukisema haujui kwa unamaanisha gani? Unamaanisha nini? Ina maana kwa labda management time hiyo uko unafanya nayo kazi ndio ile kule down ama vipi?
Yeah, unafikiri.
Aha, safi.
Aha, Steven, angalia hapa Facebook yangu hapa wakati nimepost your photo, kuna mtu anauliza, hebu uliza Stevo Simple Boy. Hii ni swali personal. Kuna at some point una feel kuna at some point una regret kuachana na Pritty Vishy?
Ah, unajua mimi kama kwa nilisema ya kale ikuwe kale.
Yaliyopita si ndwele.
Unajua, Sasa kila mtu anafanya mambo yake.
Tugange yajayo. Alright.
Safi.
I hope umejibiwa yule ambaye unasikiza.
Oya, tunarudi na pesa si kitambo, na pia vile vile Steve tuko naye anakuja pesa kupiga story kuhusiana na event ambayo itakuwa inafanyika pale Kisii. Itakuwa tarehe ngapi by the way?
Itakuwa tarehe 6 Disemba.
Aha.
Lakini mbona uko hata Nairobi? Maana una celebrate na unapata fans wengi pia wako Nairobi.
Okay, Nairobi ni release out sehemu mbalimbali, lakini ilipata zimebukiwa zote.
Sasa tunarudi kuja kuongea kwa ajili ya hilo, kwa hivyo usicheze mbali.
Yeah.
Stevo Simple Boy.
Naam.
Kwanza kabisa, tukiachana na watu kuongelea mziki wako, kitu ambacho pia watu wanaongelea ni muonekano wako sana sana inapokuja kwenye mavazi. Hivi nani waga anakuvalisha yale mavazi lakini? Juzi nimekuwa nimebeba shoka. Ile ilikuwa nani anakuvalisha yale mavazi kwanza, Steve?
Unajua Kenya watu wajue kwamba sanaa si kuimba peke yake.
Yes, hata muonekano pia muhimu.
Muonekano pia ni usanii.
Lakini ule muonekano wako inakaa ni wa kuamsha gumzo. Wanataka watu waongee.
Unajua ukitaka kufanya kitu pale, fanya kitu ambaye watu wajaifanya.
Nani waga anakuvisha?
Niko na stylist wangu, designer. Anaitwa Kenyan Raw.
Kenyan Raw.
Yeah.
Oh, so kwa wewe kwa sababu hata nikiangalia kwenye post zake nyingi ule Kenyan Raw nilikuwa namfuatilia juzi pia. Mmoja wetu ambaye amepost sana pale vile ni wewe. So ile waga ni deal ambayo mmesema tu mvalishane vile ama ni katika ama inakuwaje? Mbona akuvalishe?
Sababu okay, ako na uwezo wa kuuliza wasanii wengi. Lakini aliona mimi nafanya hizo mavazi ambayo itafika international.
Na najua pia watu wanakufuatilia sana.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni kutumia kama pia so hivi ukivaa yale mavazi yake unalipwa?
Okay. Nimesema ni team. Hiyo Tunaweka za team.
Oh, ni team. Oh, kwa hivyo pia ile iko part of the team.
Yeah.
Safi. Sasa tuongelee kile ambacho nadhani ndio kikubwa watu wanakingojea. Kisii.
Naam.
Kwanza kabisa mbona Kisii?
Okay, Kisii ni tuseme tu pale kuna sijasema Wakenya wananipenda zaidi.
Yeah, true.
Lakini niliona Nairobi pia ilikuwa vyema, lakini tuliangalia venue, but tupata zote zimebukiwa.
Oh, no, kweli itakuwa ni msimu wa mambo mengi.
So, Christmas, So tukasema wacha tupeleke Kisii. So Kisii pale walisema nataka kuweka Steve at 5. Walikubali sana. Wakasema Steve karibu.
Karibie.
Yeah.
So hiyo siku ya Steve kwanza nyumbani ni wapi?
Oyugis.
Oyugis.
Yeah.
Wewe ulikuwa unatarajia labda ungefanyia Oyugis.
Oyugis tutapanga siku nyingine.
All right.
Yeah.
So tuongelee hiyo siku. Itakuwa tarehe 6.
Yeah.
Tarajie nini?
Kutakuwa na wasanii. Makomedian watakuwepo. Vyakula za kuwepo, vinywaji. Yaani watu watasherehekea. Yeah.
Kwa hivyo unasema si ati ni Steve peke yake ataperform, kutakuwa na wasanii wengine ambao watakuwa kwenye hiyo show.
Yeah.
Show yenyewe itakuwa sehemu gani? Pale Kisii.
Itakuwa Winspect Hotel.
Inaitwa?
Winspect.
Na nimeona Tumbili atakuwa MC pale.
Yeah, Tumbili atakuwepo. Tipo pia atakuwepo. Pia penye pia ningependa pia mkuwepo.
Tunakaribishwa pia.
Mkaribishwe pia.
Safi.
Radio Maisha tuvuke mpaka.
Kuna wale wanauliza jamani tunaingiaje sasa? Tiketi ziko wapi?
Okay, tiketi kiingilio regular ni 500. VIP 2000.
VVIP 5,000.
Alright. Safi bwana. Mtaka zaidi info mnamfuatilia tu Stevo Simple Boy pale vile kwenye Instagram, mtakuwa mnapata details za kutosha. Juzi kwa nimeona umevaa ma electronic kwa mwili wako, mpiga TV nini.
Jambo la kwanza unajua vile nimesema ni kuwa unique kwa kila kitu.
Steve
Zile robot ya nini ya tarakilishi, kuna uwezo wa kuona video ama movie unazaona pale. Pia ukiweka pale USB inacheza ngoma.
Tembea na chombo cha moto kwa mwili wako kabisa, Steve. Nilikuwa naona pale wanaambia watu kama mtu anataka kuadvertise alete biashara na advertise pale pale walking billboard.
Yeah, walking billboard.
We, no.
Kama pale unataka sema Radio Maisha. Unatembea nayo kila mahali.
Oh, bwana tuko naye Steve, unajua wengi wanataka kupiga naye story. Nambari 0719012700. Tusikie Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Hello.
Baba la baba.
Yes boss, vipi?
Poa poa sana msamaji nimeshatokea maeneo kutoka Bungoma County.
Steve ndo huyo hapo, ongea naye bosi.
Mzee wa Mitulinga, mambo vipi?
Ah, fresh, niambie.
Ah, ukoje sasa bana?
Niko shega tu ila wewe.
Ah, bana mimi niko poa bana. Steve, napenda tu hiyo shengi yako, alafu kwenye mitandao pia naona bana yaani unatesa kutesa bana, unatembea na TV kwa mwili.
Noma.
Vile nafaa.
Sawa, napenda kazi yako sana, tilia tu hapo hivyo, na ukudharau wataona tu ukiendelea na ukisonga mbele.
Na tena watanisalimia kwa heshima.
Siku moja.
Haya, sawa sawa.
Radio Maisha, hello.
Oi master.
Yes sir.
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Nipatie habari Nakuru kunasemaje bro? Kwema?
Nipe Steve niongee na yeye.
Huyu hapa Steve, ongea naye.
Ah, vipi kaka?
Ah, Steve.
Naam.
Uko aje?
Niko fresh barida.
Big up, big up, big up mkuu.
Anashukuru.
Radio Maisha, hello.
Clemo.
Yes sir.
Jamaa la Diani hili.
Steve ndo huyu hapo, ongea naye bosi.
Si bosi, ni chunguli huyu.
Chungu nimekusoma.
Umeniona. Shega mambo shega shega.
Ah, vipi vipi kaka brother?
Ona kuona unakujanga hapa Diani Beach na kuambia Steve, sasa raundi ukikuja nitakushikilia vizuri upate hata kama ni mdigo mmoja sasa. Sasa Steve.
Kwanza madafu Unipe madafu.
Nina swali la kiuzushi. Madafu utakuwa na maswali ya kizushi kidogo.
Muulize.
Kuna kipindi ulikuwa unaandaa kufanya collab na Diamond, kuliendaje? Alafu pili, je, ni mtoto yupi wa kike wa Kenya ambao unatamani kufanya na yeye collab? Ya mwisho, hivi shemshemu wetu nani? Tumtarajie nani shemshemu wetu? So tuibia Stevo Simple Boy, kijana handsome.
Sasa ila kwa Shemse umesema 26 26 26.
2026.
Unapomjibu tu aridhike. Story na collab sijui na Diamond mko kulikuwa na hiyo story.
Hatujaongelea mambo na collab na Diamond. Ile tu kuna tu mishemishe tu bado napanga.
Ikijipa sawa.
Ikijipa ni sawa, isipojipa pia ni sawa, tutaendelea.
Alright. Hapa Kenya msanii gani wa kike unatamani kufanya naye collab? Ameuliza hivyo nadhani.
Wako wengi, wako wengi. Kuna Saru, kuna Femi One. Wenye tu wataitikia tufanye collab
Ushauliza lakini ama?
Ni sawa uliza lakini majibu bado.
Bado.
Yeah.
Safi. Radio Maisha, hello.
Pastor.
Yes sir.
Pastor Vula hapa nikiwa Chemoroch Mazi wa Uasin Gishu Kaunti Eldoret City.
Steve ndo huyo hapo, ongea naye.
Hello.
Simple Boy.
Naam.
Inakuwaje mtu wangu?
Ah, mambo poa, fresh barida.
Mafi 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 mushkila.
Mushkila.
Yeah.
Hapa Uasin Gishu Kaunti tunapenda kazi yako Simple Boy, piga piga kazi, piga shughuli, tunapenda kazi yako.
Ah, nimeshukuru.
Safi. Steve. Oh, safi bro. Oh, Steve, nataka sasa tumalizie. Ongea na Wakenya ndo hapa. Wanakusikia mafans wanakubali, wanakupenda. Upendo ni mwingi sana bro. Mimi nawaga nafuatilia kwenye page zako kwenye mtandao. Naona watu wana upendo mwingi sana na Steve.
Naam.
Unawaambiaje? Ongea nao tu.
Mimi naambia wakuje tarehe 6 pale Kisii Vince Hotel. Tusikie pamoja. Tufanye vitu pamoja. Ukitaka selfie, ukitaka tuingie TikTok pamoja, tunaingia.
Mtaka mwingie stage pamoja, tunaingia.
Yeah.
Safi sana bro.
Alafu jambo la pili pia, watu waende pale YouTube wa support ngoma mpya.
Yes.
Yeah, pale Steve 8. Yeah, wa support ngoma mpya ifike hata 10 million.
Hem, tupigie kidogo hiyo mpya hiyo. Tupige kidogo.
Eti ni nani kweli mi unanijua na ni nani ulikuwa unapigia? Ite tabia za kisasa naijua. Ah, kumbavu zenyu. Eti vijana wana maokoto, wazee wa busara wanatuokota. Au sio? Waende pale YouTube.
Au sio? Safi.
Yeah.
Shukrani sana kwa kuja bro, kutakia kila la heri. Tarehe 6 inshallah Mungu akijalia, hata pia sisi tunaweza tokea pale kama surprise tu.
Haina noma, haina ngwere.
Haina bugudha.
Ngwere tu. Yeah. Mambo kushega tu.
Safi sana. Hivyo. Oi.